Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha sasa katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Mbele yako ni Benson Joseph, niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye hutuchambulia mada mbalimbali za namna kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Kabla hatujasonga mbele, nikualike sasa ili mchungaji Enos Mwakalindile atukabidhi mikononi mwa Mungu. Karibu mchungaji.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa saa hii nyingine uliotupatia tuketi miguuni pako. Tunaomba Roho ayafunguaye mafumbo ya Mungu azidi kutufungulia kweli zinazoweza kutuacha huru, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Ufunguo wa Matumaini na niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Mchungaji, kipindi cha mwisho kama unakumbuka vizuri, tulikuwa tunatazama namna ambavyo mwili, roho, nafsi vinahusiana na katika umoja wake, kwa sababu tunatazama umoja katika wa asili ya mwanadamu.
Katika umoja, katika umoja wa asili ya mwanadamu.
Sasa katika mazungumzo yetu tukabaini kwamba yawezekana kuna tofauti kati ya wanadamu na wanyama. Sasa hebu tufafanulie zaidi. Je, ipo tofauti? Kwa sababu Biblia inasema sisi wote ni sawa na tukifa wote tunarudi udongoni. Utueleze kinagaubaga kama utofauti upo ni upi, ili tukitoka hapa tuweze kuelewana sawia kabisa. Karibu Pastor.
Asante sana. Ni kweli kabisa Biblia haijipingi. Na ukiona Biblia imejipinga, basi ujue hujaelewa, rudi tena.
Ndio. Mm.
Na tunavyosoma maandiko hapa matakatifu, hasa Mhubiri sura ya 3 ambapo anasema hakuna tofauti katika kufa kwao, kwa sababu hata katika kuumbwa kwao kulikufanana hivyo hivyo, wote walitoka mavumbini na wakati wa kufa wanarejea tena.
Mm.
3:19 mpaka 22 Mhubiri, wanarejea tena na wanatoka walikorejea mavumbini wote.
Mm. Ndio. Mm.
Mhubiri 3:20, wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na hata mavumbini hurudi tena.
Mm. Mm.
Hapo akasema ni nani ajuae? Ila sisi tunajua ni nani ajuae.
Ndio.
Of course this is wanaita rhetorical question, yaani ni swali ambalo linajibu ndani yake. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Kwa lugha nyingine, kama mavumbini kote wametwaliwa na kote wanarudi, na kama pumzi ni moja wote wamepewa, haiwezekani huyu irudi kwa muumba, huyu isirudi kwa muumba. Kwa hiyo wote roho zao hurudi kwa muumba.
Mm.
Roho kama nini? Ndio hapo tumesema roho kama nguvu inayowapa uhai. Sasa tofauti iko wapi? Kuna nguvu inayowapa uhai wanyama wajitambue katikati ya mazingira walionayo, waliopo. Paka, panya, mbwa, fisi. Bustanini Eden alipopokea pumzi ya uhai aliweza kujitambua yeye kama mnyama katikati ya misitu au bustani ya Eden. Na of course aliweza kumtambua hata Adamu, lakini hakuwa na upeo, ujuzi, uzoefu wa kuhusiana na muumba moja kwa moja. Ila huyu mwanadamu alipopokea pumzi ya uhai alikuwa anaweza kumtambua Mungu. Kwa hiyo kumbe pumzi pia ni nguvu ambayo inaweza kutusaidia sio tu kujitambua katikati ya ulimwengu wa mwili, lakini pia kujitambua katika ulimwengu wa roho, kumtambua Mungu na Mungu kututambua sisi kama wanao, yeye kama Mungu. Ndivyo bustanini ya Edeni ilivyokuwa. Adamu hakuwa kama tembo. Unajua tembo?
Mm.
Tembo hawezi kuabudu.
Ndio.
Tembo anaweza kuabudu?
Mm.
Yaani ataabudu kivyake. Of course akitembea na mkonge wake ile anamtukuza Mungu sawa, lakini haabudu kama mwanadamu. Sisi tunaabudu kwa ufahamu Mungu ni nani, ameumba, amefanya, yeah.
Mm.
Na tukakabidhiwa kukaimu nafasi yake, kumsura Mungu hapa duniani. Kwa hiyo huo uwezo ulitokana na roho tuliyopokea.
Mm.
Roho kama ujuzi au nguvu ya kutuwezesha kutambua mazingira ya roho, mazingira ya rohoni, ulimwengu wa roho.
Asante Pastor. Hapa sasa
Na hapo sasa nikuongezee labda mafungu kidogo.
kabla hujaniongezea, natamani tuende kabla hujaniongezea, kwa sababu tunaendelea kujenga msingi katika haya mambo mazuri kwamba Mwanadamu na mnyama ni sawa.
Unaona yametosha, maelezo yametosha tu haya.
Biblia iko wazi kwamba wote wamepokea pumzi na wote wako na nguvu. Lakini je, pale tulikuwa tunazungumzia Roho Mtakatifu na wanyama pia wana roho,
Aha, hapo nilipozungumzia habari ya roho.
au kwa maana ya nguvu ile tunayozungumzia?
Hapa nilikuwa nazungumzia roho ya mwanadamu. Unajua kuna tofauti kati ya roho ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Nikupe nisikupe?
Nipatie, ni muhimu sana haya.
Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 tunaona tofauti hii.
Ndio.
Paulo anasisitiza Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa tu watoto wa Mungu. Roho zetu. Tena pale kwa Kigiriki ni pneuma kabisa, ni roho, achana na nafsi, ni roho kabisa. Roho zetu 8:10 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa tu watoto wa Mungu. Unajua neno linathibitika kwa mashahidi wawili, eh? Mashahidi wawili, wewe ni mtoto wa Mungu wewe kweli? Sio tu Roho Mtakatifu na kushuhudia wewe ni mtoto wa Mungu, muite Mungu Baba, muite Mungu Baba, muite Mungu Baba. Ni kwamba hata roho yangu yenyewe inanishuhudia nafsini ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kama huna huo ushuhuda rohoni ya kwamba ni mtoto wa Mungu, labda hukuzaliwa na yeye. Kama ulizaliwa kwa roho kama mama, tungemwita kama mama, si ndio hivyo? Maana tulizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anashuhudia baba yako ndio huyo, mwite Abba, mwite Abba. Na roho yenyewe inaita, inamshuhudia, inasema kweli ni baba, kweli ni baba. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu.
Tunajifunza katika maandiko kwamba mume na mke ni mwili mmoja,
Yes.
lakini hapa tunazungumzia ukamilifu wa mtu mmoja, kwamba umoja katika asili ya mwanadamu. Tuna balansije, tunawekaje uwiano kati ya umoja wa mtu mmoja na umoja wa mume na mke? Tukiwa ni swali la kutufanya tutoke hapa alafu tuende mahala pengine.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru. Na ni katika kutafuta kuelewa visivyoeleweka kwa vinavyoeleweka.
Ndio.
Tunatambua kabisa mume na mke ni nafsi mbili tofauti, ila wakiwa katika ndoa ni mwili mmoja. Sio mwili kwa maana ni mwili mmoja kwa maana ya kwamba ni kiwiliwili kimoja. Ni viwiliwili viwili, lakini vinavyoonekana katika umoja vinapounganika katika ndoa.
Ndio.
Sawa. Hiyo ni tofauti na hii tunayozungumzia hapa ya umoja kati ya mwili, kati ya mwili au utu wa nje na roho au nafsi, utu wa ndani. Mimi narudi tu kwenye kama shilingi. Sasa mume na mke unaweza kusema kama shilingi uso wa nje na of course unaweza ukasema
Ndio. Nitaka Pasta, hapo nitaka tu tuliweke sawa kwa sababu huku vijana hawajaoa na wapo ambao wameoa. Tunapozungumzia umoja katika asili yetu alafu na sasa
anaweza kusema tusiende huko, hapana, tusiende huko.
lazima tuweke mstari hapo ili tuende sawa, na muda unakimbia, tunatakiwa kwenda kwenye mapumziko, lakini kabla hatujaenda kwenye mapumziko, natamani hicho kitu ambacho unataka kukizungumza ukishikilie, kwa sababu huenda ni kitu muhimu kinahitaji muda wa kutosha.
Kuna kitu Nikishikilie itabidi uvumilivu kwa kweli, inahitaji uvumilivu.
Tuvumilie, twende kwenye mapumziko, tutarejea, tutaanzia hapa.
Yes.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ikiwa kwanza unafungua runinga yako, hii ni Hope Channel Tanzania na mimi ni Benson Joseph, niko na mchungaji Enos Mwakalindile tukikuletea kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, na tumekuwa tukitazama umoja katika asili ya mwanadamu, na sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea, mchungaji Enos Mwakalindile ataendelea kutumegea mkate huu. Usiondoke, kaa pamoja nasi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi ukiwa pamoja hapo na ninaamini kabisa kwamba Mungu anakulinda na kukupatia mahitaji yako ya kila siku. Ikiwa sivyo, basi ninakuombea kwa Bwana ili akakufunike na kukupatia afya njema. Mbele yako kipindi hewani ni Ufunguo wa Matumaini. Niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Kwa pamoja tunakuletea umoja katika asili ya mwanadamu. Kabla hatujakwenda mapumziko, Mchungaji Enos Mwakalindile ulikuwa unatuonyesha kwamba tunachozungumzia hapa si umoja kama wanandoa, ila tunazungumzia mtu mmoja katika pande mbili, sura mbili, ndani na nje.
Wa ndoa, au sura mbili, ya ndani na nje.
Sasa natamani uendelee kutufunulia tunapozungumzia hizi sura mbili, ndani na nje, umuhimu wake hasa ni nini?
Yeah.
Kwa nini tujifunze sura mbili za mwanadamu?
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Wengine huko wanafalsafa walitaka kutuaminisha kwamba mtu wa ndani ule, utu wa ndani ndio wa muhimu. Utu wa ndani au mtu katika nafsi, katika roho, huyo ndio mtu mwenyewe hasa. Huko nje sio muhimu sana, sio muhimu sana. Kwa hiyo watu wanatafuta kama ni utakatifu basi ni wa rohoni au nafsini, hayo tutakuja kuiangalia kivipi zaidi. Lakini mambo ya mwilini waliachia namna ile. Lakini Wakristo Wayahudi hawakuona hivyo. Vyote hivi viliangaliwa katika mtazamo wa umoja wake. Vyote vimetoka kwa Mungu. Mwili, roho, vyote ni vya Mungu, ni kazi ya Mungu.
Ndio.
Sasa kwa mfano Mathayo katika tukisoma katika Yohana, barua ya tatu ya Yohana hiyo sura fungu la pili, anasema mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ndio.
Roho yako sio kwa maana ile nzito. Roho yako hiyo kwa maana nyingine ile tuliyozungumza ile.
Ndio.
Roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu anatutakia mafanikio ya ndani nje, utu wa ndani na wa nje. Tufanikiwe kiafya, iwe ni kimwili, iwe ni kiroho.
Tumezungumza habari ya umuhimu sasa.
Umuhimu wa kutazama katika umoja huo.
Kwa nini tuna umuhimu katika kutazama huo umoja wa mwanadamu katika pande mbili. Tuzungumze sasa mtu nafsi hai katika roho. Yaani mtu nafsi hai katika upande wa rohoni.
Katika upande wa ndani
Hasa nataka kutambua kwa sababu kuna upande wa giza
wa giza,
na upande wa nuru. Ulizungumzia ulimwengu. Kuna wakati hapo wakati tunazungumza tulizungumza ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, wa roho, wa mwili.
Sasa naitumia neno giza, ulimwengu wa mwili. Sasa nataka utusaidie ulimwengu wa roho
Kwenye ulimwengu wa roho upo ulimwengu wa giza na upo ulimwengu wa nuru.
katika hizi pande mbili za mwanadamu katika asili hiyo.
Asante sana. Ni kweli ya kwamba upo ulimwengu wa roho na sisi tunahusiana na ulimwengu wa roho na roho zetu.
Ndio.
Kama tunavyosema, tuna sura. Sura yetu ya rohoni inakutana na ulimwengu wa roho, na sura yetu ya mwilini inakutana na ulimwengu wa mwili. Na ulimwengu wa roho upo ulimwengu wa nuru na upo ulimwengu wa giza. Siku ile mtu alipoasi mwanadamu, giza liliingia, utengano ulitokea kati ya Mungu ambaye ni nuru na mwanadamu aliyefukuzwa penye nuru bustanini Eden. Kwa hiyo akiwa nje ya bustani Eden, Adamu alikuwa kama roho iliyokufa, roho iliyoko gizani.
Unazungumza maneno hapa ambayo tusipoyaweka vizuri yanaweza yakatuchanganya kwamba huyu mtu ikiwa yuko katika ulimwengu wa giza amekufa, ulimwengu wa mwili amekufa na anatembea. Kama Wakristo tumesoma maandiko tutaelewa, lakini mtu ambaye anatutazama kwa faida yake tumweleze vizuri kwamba ni kwa namna gani unaweza ukawa umekufa lakini unatembea.
Alafu haya mambo yanafanyikeje, inakuweje? Lakini ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa giza, kuna wakati tunakuwa tunaelewa katika namna hiyo kwamba ulimwengu wa giza labda hatuuamini au hatutambui kama upo. Sasa natamani utueleze vizuri kwenye hili
Mtu asiyetambua ulimwengu giza. Kuna mtu atambue ulimwengu wa giza huyo ni kipofu kweli kweli, ni kipofu kweli kweli.
kwa sababu ulimwengu wa giza sasa tuelezee vizuri kwamba huyu mtu amekufa lakini anatembea.
Yaani hapo
Yaani inawezekaneje huyu mtu tukasema amekufa lakini tunamuona anatembea? Utuweke vizuri hapa ili tuende vizuri.
Sasa unasikia Bwana Ben, mambo ni uye radhi.
Naam. Ndio.
Tutakapokuja kuainisha mtu katika utatu, mtu katika umoja wa utatu, tutaanza kuzama kimoja baada ya kingine, na hapo ndio tunasema patamu, maana tutakuja kuidadavua roho hii tangia kwenye uumbaji na dhambi ilivyoingia mpaka Yesu amekuja,
Ndio. Mm. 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 Mm.
utu wetu wa rohoni ukoje, alafu na nafsi na habari ya mwili yenyewe.
Ndio.
Lakini huyu msikilizaji wetu ambao unaona na mtazamaji ambaye kila wakati tusimwache hapa, tusidhani kwamba tuko wawili tu hapa.
Na mtazamaji ambaye tunatakiwa tumwambie kwa tusimuache kwamba tumueleze kwamba inawezekaneje huyu mchungaji anaongea kitu gani hapa. Mtu anaweza akawa amekufa na anatembea. Ni nini hiki? Sasa tusaidie tu tutoke hapo.
Kwanza anatakiwa awe anajua kabisa ya kwamba unaweza ukawa mtu, ukawa na utu wa mwilini, ila utu wa rohoni umekufa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano katika Wathesalonike ambapo tutaenda kuangalia kuna utatu.
Tuweke vizuri hapa. Mm.
Hebu tusome kidogo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 na 23.
Ndio, ndio. Mm.
Anasema jitengeni na ubaya wa kila namna.
Mm.
Ni utakaso.
Ndio.
Our initiative, tunatakiwa kujitenga. Sisi, mimi kama mtu natakiwa kujitenga katika umoja wangu, jitengeni.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kuna kitu kingine nasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Kuna partnership hapa, kuna ushirika, tunashirikiana naye katika utakaso.
Mm. Mm.
Awatakase kabisa nanyi. Haya, angalia anatakasa vipi?
Mm.
Nanyi au sisi katika umoja wetu.
Mm. Ndio.
Alafu anaenda kugawanya sasa. Tunatakaswa kivipi? Anasema nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kama dozi hiyo haitoshi, maana unajua hilo ni fungu la lipo kwenye Biblia, lipo, na hatusimami kwenye fungu moja, kuna mafungu zaidi ya hayo.
Mm.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7.
Mm.
Basi fungu la kwanza, Korintho wa pili 7:1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu wenyewe. Hapo nafsi zetu Kiswahili, lakini Kigiriki eatos. Unajua nafsi wakati mwingine inatajwa kama wewe mwenyewe, maana nafsi ndio inayokufanya utambulike duniani. Wewe bila nafsi haupo.
Mm.
Kwa hiyo anasema mtakaso nafsi zenu na uchafu wote wa mwili na roho.
Ndio.
Haujaviona vitatu hapo?
Viko vitatu.
Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine niseme, yani hata kama hili somo linasumbua kueleweka namna hii, hili ni la muhimu kwa sababu usipoelewa inawezekana ukasafika mwili tu, utu wa nje tu, wewe ukawa ni mtu wa kutawaza tawaza,
Ndio.
mtu wa kanuni za afya vizuri, unatunza afya, lakini nafsi haijatakaswa, roho haijatakaswa.
Mm. Imekufa.
Utakuwa tayari kwa ajili ya ujio wake katika kumcha Bwana kweli?
Mm.
Kwa ni muhimu kuelewa roho sasa hii ni nini, nafsi hii ni nini, mwili ni nini. Kuvitofautisha lazima, maana Biblia inavitofautisha.
Mm.
Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Ili neno linagawanya nafsi na roho
Ndio.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, tunapolisoma neno la Mungu linaweza kutusaidia kutofautisha mambo ya mwilini, mambo ya nafsini na mambo ya rohoni.
Mm.
Na hatupaswi kuvichanganya.
Ndio.
Hatupaswi kuvichanganya.
Mm.
Sasa ukijaribu kuangalia hekalu la Mungu lilifananaje, utaanza kupata picha na sisi tunafananaje katika utatu.
Mm.
Hekalu la Mungu unajua lilikuwa katika utatu. Kulikuwa kuna chumba cha ndani, unakumbuka? Palikuwa na panaitwa patakatifu mno.
Mm. Mm.
Alafu kulikuwa na chumba cha mwanzo kilikuwa kinaitwa patakatifu.
Mm.
Alafu kulikuwa kuna ua wa nje. Aha. Kwa hiyo kuna nyumba ya ndani ambayo ina vyumba viwili, alafu kuna ua la nje.
Ndio. Mm.
Na wewe kama ni hekalu la Mungu, kuna kufanana fulani na hekalu lililokuwemo.
Mm.
Na hapa ndipo nataka tuangalie ya kwamba mwili ni kama bodi au jengo, ua la wa nje.
Mm.
Alafu ile nyumba sio inahifadhi patakatifu huko ndani.
Ndio.
Basi kama ambavyo utu wa ndani una sura ya nafsi na roho tulivyoangalia huko nyuma, basi hata patakatifu pa kwanza panasimama kama nafsi, ambapo shughuli nyingi za ukuhani za kila siku zilikuwa zinafanyika.
Mm.
Hapa kuhani aliingia na mafuta, uvumba na mkate kufanya huduma. Alafu kule patakatifu, na hapo kulikuwa kuna mwanga, kulikuwa kuna vinara saba vya taa, nakumbuka pale.
Mm. Ndio.
Alafu kule ndani kulikuwa kunafikika, kulikuwa kufikika mara moja kwa mwaka, tena ni kuhani tu, na kile chumba kilikuwa giza, ila kuko ndani kuko na sanduku, nakumbuka sanduku la agano, fimbo ya Haruni, na ili sanduku juu yake kuna kiti cha rehema.
Ndio. Mm. Mm.
Okay, huko nje kulikuwa kuna furniture gani au vifaa gani? Kulikuwa kuna meza ambayo walikuwa wanatoa sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa inaitwa madhabahu, lakini pia kulikuwa kuna birika la kutawadhia kabla ya kuhani hajaingia huko chumbani.
Ndio. Mm. Madhabahu ile. Mm. Ndio.
Sasa tunaweza tukautazama mwili wa mwanadamu katika sura hii hii ya kihekalu, na zote zinahitaji unahitaji nini? Utakaso.
Mm.
Hekalu ni mahali ambapo Mungu anakutana na nani? Mungu wa kuabudiwa anakutana na waabudu. Nakumbuka hiyo.
Mm.
Na tulishasema pumzi ya Mungu na mavumbi ni mkutano huo. Ni mkutano huo.
Mm.
Na hata ili hekalu lazima tulitazame huu mwili wetu kama ni mahali pa kukutania. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa roho nani? Mungu alikuwa na uwepo wa Mungu ulikuwa unaonekana wapi? Sawa, wakati mwingine Musa alikuwa anakutana, wingu lilikuwa linakuja hapa mlangoni. Lakini hasa hasa Shekina au uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu au lile wingu la Mungu lilikuwa linapatikana sio hapa nje uani, sio mwilini, japo ni patakatifu, lakini uwepo wake hasa sio mwilini.
Mm. Ndio.
Kwa lugha nyingine, hata ukisikia kuumwa sio kwamba Mungu ameumwa au wewe uko vibaya kiroho.
Ni mwili.
Ni mwili.
Ndio.
Mungu alikuwa anakaa chumba cha patakatifu pa patakatifu, juu ya sanduku la agano ambapo kulikuwa na kiti cha rehema. Kwa lugha nyingine, kule ndiko rohoni.
Sasa Pastor, hapo najua unafafanua kwa utaratibu na uzuri, lakini unaweza ukazalisha maswali magumu kwa sababu bila kuelewa hicho kipengele tutatoka kapa.
Maswali uliza.
Tunazungumza habari ya Roho Mtakatifu ndio anakaa ndani ya mwili. Unaweza ukapata wasiwasi katika mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Anakaje? Kwamba una wasiwasi wa nini tena?
Nataka uweke uwiano hapa mzuri kwamba tunasema tunazungumza habari ya Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Je, kuna namna gani ambayo imefanyika? Kuna uwakilishi au limetumikeje hasa katika maandiko?
Kwamba anakaa.
Kwa sababu sifa zake pia tunazifahamu.
Kwamba
Anaweza yuko kwako, yuko kwangu, yuko. Sasa ni nini ambacho kinatengeneza mstari mzuri katika huu ukaaji wake tunapozungumzia hasa ukihusianisha huu Utatu Mtakatifu? Lakini nakumbuka bado tumejikita hasa kwenye Roho Mtakatifu. Tusaidie kuelewa hapa.
Yohana kwanza 3:16 Hataji kwamba Baba anakaa.
Mm.
Of course kuna mafungu ambayo yanaonyesha Baba, Mwana, kwa wale wanaomwamini wanakuja wanakaa ndani yake muumini.
Mm. Ndio.
Lakini haya mafungu ya Paulo ambayo tumetoka kuyasoma Yohana kwanza 3:16 yamechora mstari kabisa Bwana Beni.
Ndio.
Yanasema ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, ndani ya miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu.
Ndio.
Na hii haihitaji sasa usikie Bwana Mungu.
Mm.
Ukisema nataka nielewe, naelewe. Sasa unataka naweza nikakuuliza, unataka uelewe kwa akili kama nafsi tu? Ndio utu wa ndani, lakini kwa akili tu. Sasa naomba nikwambie haya mambo hayajulikani kwa akili tu. Wenye hekima walishamkataa Yesu, walishamkataa Yesu. Kwa hiyo tunataka tufike chumbani kwa Mungu, patakatifu pa patakatifu. Kulitambua jambo hili ni ufunuo. Kule patakatifu pa patakatifu hizi za makuhani, kuhani alikuwa anaweza kukutana na Mungu na sauti yake pale kwenye wingu, kwenye Shekina kule ndani.
Mm.
Yohana sura ya 8:16, Warumi 8:16 tumesema Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. In fact, mafunuo ya kumjua Mungu yanapatikana rohoni. Na roho lazima itakaswe. Kama roho ni chafu, huwezi kumjua Mungu.
Mm.
Mungu anahitaji waabudu wanaoweza kumwabudu katika roho na kweli, kweli inayojulikana toka rohoni.
Mm.
Unajua sio wote wanaosema Bwana na Bwana Bwana wametakaswa na hiyo kweli. Wengine ni hapa niseme ni utu wa ndani, lakini sio ule wa ndani kabisa.
Mm.
Anaweza kukariri mafungu kabisa, anaweza kushusha moto kutoka mbinguni. Baadaye muda hautoshi. Haya mambo ni mengi sana.
Ndio.
Lakini tunachotafuta ni kwamba Mungu anataka tutofautishe, maana neno hili ni upanga, linatofautisha roho na nafsi. Tumesoma Waebrania 4:12 pale.
Mm.
Sasa Biblia inasema roho anakaa ndani yetu. Hiyo inahitaji ufunuliwe sasa na uamini.
Ndio.
Maana ukifunuliwa unakubali kwamba nimeona kweli.
Ndio. Asante Pastor kwa hayo maneno mazuri kwamba kumbe tunahitaji pia mafunuo ya Roho Mtakatifu ili kuelewa kwa uzuri hizi mada zetu mezani.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na tayari tumekwisha kuelewa umoja katika utofauti ama umoja wa asili ya mwanadamu katika hizi sehemu zote tulizozitaja: mwili, roho, nafsi.
Wewe kabla hujaenda kwa kilo, wewe unaamini una Roho Mtakatifu?
Pastor, tutaenda huko wakati mwingine, maana muda wetu tayari umeshatutupa mkono. Na sasa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu, ili tuweze kuweka miadi tena ya kipindi kingine muda na wasaa kama wa leo.
Mwisho kabisa, okay.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakushukuru sana kwa kuendelea kutuamini na kubaki pamoja nasi. Mungu akubariki na akutie nguvu tunapojiandaa tena kwa kipindi kingine cha Ufunguo wa Matumaini, na mimi nakutakia baraka za Bwana unapoendelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea.
Amen.
Kwa heri kwa sasa.
Asante.